Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ama hakika Mwinyi Zahera ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, ikiwa ni pamoja na kuweza kusajili wachezaji kadhaa wa kadha kimataifa ambao wataitumikia timu hiyo kunako msimu ujao. Inawezekana Zahera akaendelea kudumu. Kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera ameonyesha rasmi viongozi wachezaji waliomalizana nao na kupagawa furaha. Zahera amewaambia kwamba atasajili wachezaji sita kigeni, lakini ameonyesha wanne ambao ni beki, viungo wawili na striker mmoja, na ameshamalizana nao kabisa, akiwasisitiza kuwa hawa ni mali ya Yanga kabisa. Wachezaji hao ambao watatua Dar es Salaam muda wowote kuanzia wiki ijayo ni kiungo Alex Komenand, beki wakati Mohamed Kamara kutoka Guinea, Victor Patrick Akpan ambaye ni kiungo mkabaji wa striker Sheikh Mgala ambaye Bugala ambaye pia ni Zahera amewasisitiza viongozi na vigogo hao kwamba ni zaidi ya Heritier Makambo aliyetimkia Horoya ya Guinea. Habari kutoka ndani ya Young Dar es Salaam Africa anasema kwamba Zahera amewaambia viongozi katika kikao chao kwamba wachezaji hao wote wanatokea katika nchi nazo anazungumza nazo Kifaransa na anawajua vilivyo, wala hawana wasiwasi na wote wako huru kwa sasa. Habari zinasema kwamba mkongomani huyo mwenye uraia wa Ufaransa amewaambia vigogo hao kwamba yuko kwenye hatua za mwisho za kumalizana na kipa wa Bandari ya Mombasa Farouk Shikalo. Kocha huyo amepanga kuwatangaza wachezaji hao wote Jumanne ijayo jioni baada ya mechi dhidi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Habari ambazo tumezipokea kupitia vyombo vyetu vya habari Jumamosi amejiridhisha nazo kwamba Zahera amewahakikishia viongozi kwamba wachezaji hao wameshasaini mikataba ya awali miaka miwili na amewaonyesha kwenye WhatsApp yake wakachekelea. Aliwasisitiza kwamba anataka kutengeneza Yanga bab kubwa ambayo itarejesha hadhi ya klabu, ndiyo maana ameamua kuchukua watu wa kazi tena kwa gharama rafiki kwa klabu tofauti na longolongo za miaka ya nyuma. Ana listi ya wachezaji wengine lakini anataka sita tu wa kigeni. Tayari amemalizana na wanne ambao ni Coman kiungo mchezeshaji, Kamara ambaye ni beki wa kati, Akpan kiungo mkabaji na Bulama yeye ni mshambuliaji anayekuja kuchukua nafasi ya Makambo. Hao ni kutoka nje ya nchi. Pia wapo wawili ambao nao watawatangaza hivi karibuni mara baada ya mchezo wa ligi ya mwisho kumalizana dhidi ya Azam. Haya amesema mtoa taarifa hiyo. Alipofuatwa Zahera kuzungumzia swala hilo, amesema mikakati ya usajili inakwenda vizuri na amepanga kusajili wachezaji 8 pekee, na kati ya hao 6 wa kimataifa na wengine wawili wazawa. Nilishatangaza kuwa kati ya hao yupo mshambuliaji mmoja kutoka Guinea, nao wengine nishawatangaza mara baada ya mechi ya ligi ya Azam Mei 28 wiki ijayo. Baada ya mchezo huo pia na wale watakaoacha nitasema. Hayo amesema Zahera. Habari inasema kwamba baada ya mechi dhidi ya Azam pia atatangaza listi ya wachezaji anaotemana nao na wanaosalia Yanga siku ya kuanzia kambi maandalizi. Kocha huyo amekamilisha zoezi hilo la usajili mapema kabla ya wiki ijayo kuondokana na kwenye pressure, lakini pia ataelekea kule Hispania kujiunga na DR Congo inayojiandaa dhidi ya AFCON ambayo imeweka kambi kule katika nchi ya Hispania. Hizi ni taarifa ambazo unazipokea recently kutokea hapa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu mojawapo ambayo inakupa taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Hiyo ndio itakuwa kigezo kikubwa cha kupata taarifa zote zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema.